Hope at least ako na hiyo strength ya survive mahali kama hapo. But it was very sad for my mom especially. Alikuwa most times ana breakdown, but sahi tunashukuru at least wamepatikana. And we last spoke na she on that Saturday afternoon. She was in very high spirits, akisema ati anaenda kupanda ranges, and I was even enjoying her. Namwambia usiende kupanda na sandak, anapenda kuvaa viatu za sandak sana. So nilikuwa namwambia wewe vaa boots, wewe usivae sandak, and she was laughing, akaniambia lazima abebe sandak. And she always carries a scarf ya imeandikwa Kenya. So nikamwambia scarf yako usiwache, unipigie selfie ukiwa huko juu. And yeah, that's the last we spoke on Friday afternoon. Yeah.
So have you managed to speak to her right now?
Right now
Mkimpata kwa simu?
Tumempata kwa simu. There's one phone ndani ya jamaa moja hapo, ama I think wamedropiwa phone. Tumeongea naye. She has also spoken to my dad. Amesema they are okay, exhaustion ndio mingi na baridi kwanza ndio imewapiga sana, but they are alright. Yeah, na hiyo njaa pia.